Mgeni rasmi pamoja na wahudhuriaji wa semina hii, mimi naitwa Mwadawa Sultan, ni mwanasheria wa LATRA. Nashukuru waandalizi wa semina hii kwa kutupa hii fursa ya kuweza kudhamini, kuwa miongoni mwa wadhamini wa hii semina. Kwanza ningependa kuelezea LATRA ni nini. LATRA ni kifupi cha maneno ya Kiingereza ambayo ni Land Transport Regulatory Authority. Wengi kwenye ofisi tunazofanyia kazi mtakuwa mnaelewa kwamba ni taasisi ambayo imekuja kubeba majukumu yaliyokuwepo kwenye taasisi ya zamani inayoitwa SUMATRA. Baada ya SUMATRA kufa kisheria mnamo mwaka 2019 ikaanzishwa taasisi nyingine ambayo sasa ni LATRA. Majukumu ni yale yote yaliyokuwa yanafanywa na SUMATRA kwa upande wa nchi kavu. Tumekuwa na memorandum of understanding kati yetu sisi LATRA pamoja na ofisi za serikali za mitaa, yani Local Government Authority, ya kudhibiti pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu. Tukaona kutumia fursa hii ili kuweza kutoa msisitizo kwa kuwa ni eneo kubwa sana katika makusanyo ya mapato, lakini kwa bahati mbaya kwa ofisi nyingi hizi za serikali za mitaa wengine wamekuwa hawajaiona fursa hiyo. Labda inawezekana hakuna uelewa huo wa kutosha kuhusiana na hii hati ya makubaliano. Kwa hiyo tunapopata fursa ya vikao kama hivi, tunapenda kutoa hiyo elimu mnapoenda kwenye maofisi yenu kuweza kufuatilia hilo swala. Kwa sasa mafocal person ni maafisa biashara, lakini kwenye halmashauri nyingine nadhani kunakuwa na utaratibu tofauti, ila halmashauri nyingi ni maafisa biashara. Kazi ni kukusanya mapato yanayotokana na leseni za pikipiki za magurudumu mawili na matatu. Mapato yanayopatikana hapo tunagawana asilimia 50 kwa LATRA, 48 kwa hiyo ofisi ya serikali za mitaa husika, yani hizo LGA. Na katika hizo inabaki asilimia 2 ambaye anapewa yule focal person, hairudi tena kwa LATRA. Kumekuwa na wengi wenu labda watakuwa bado wana ile changamoto kwamba malipo labda yanachelewa kutoka kwa LATRA, kwa sababu utaratibu wa zamani ulikuwa kwamba mapato yanakusanywa kwa pamoja alafu tunagawa 50 kwa 50. Lakini sasa hivi kutokana na malipo haya ya GEPG, moja kwa moja kila unavyokatisha leseni asilimia halmashauri inaingia na asilimia ya LATRA inaenda. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuone hii fursa ya kupata mapato. Zile halmashauri ambazo tunafanya nao vizuri wanaelewa kiasi wanachokipata mwisho wa mwaka au kila wanapofanya shughuli hii, lakini wale ambao hawajafanya au hawafanyi japo wana mkataba, basi ni wito wetu kwamba waendelee kufanya. Naelewa kuna baadhi ya halmashauri ambazo mpaka sasa bado wanayo ile mikataba ya SUMATRA, na watoa hofu kwamba bado inatumika kwa sababu sheria inaturuhusu kufanya hivyo mpaka tutakapo revoke. Na tumeleta rasimu ziko maofisini kwenu, ofisi zote wameshakabidhiwa, tumeshakusanya karibia kama nusu na robo, ila zipo bado halmashauri chache. Mfano kwa mkoa wa Mbeya hatujarudishiwa bado mkataba hata mmoja, japo wanaendelea na shughuli hizo. Sehemu kama mkoa wa Kigoma halmashauri zote hawajarudisha, japo wanaendelea na shughuli hizo kwa kutumia ile mikataba ya SUMATRA. Ili kuendana na wakati na kubeba na hayo mabadiliko yaliyotokea, basi tunawaomba mtakaporudi ofisini nanyi muwe chachu ya kushawishi ofisi zenu waweze kuweka saini za hizo mikataba ili tuendelee kufanya shughuli zetu. Naomba niwashukuru sana kwa hii nafasi.
Asante, makofi tafadhali.